Na mwezi wa April, mwezi wa May, June, July, August, September, October, November, December itakuwa ni mwezi wako, itakuwa ni miezi yako ya kuovertake. Kama unaamini sema yes. Si useme yes mpaka ustue neighbor yako. Amen. Sema yes mpaka umuovertake. Praise the name of the Lord. Ebu muangalie, mwambie hata wewe ukiregarega nitakuovertake. Mwambie this is my year na lazima nita overtake. Praise the name of the Lord. Matthew 26 from verse number 26 inasema ya kwamba nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Praise the name of the Lord. Damu ya Yesu Kristo imemwagika ndio tuweze kuondolewa dhambi na kusamehewa. Na siku ya leo ninataka nikwambie kwa nini damu ya Yesu Kristo inatuondolea dhambi. Ni kwa maana yeye hakuwa mwenye dhambi, alishinda dhambi ili atuwezeshe kuzishinda. Wakati tunaitumia damu ya Kristo, tunapata uwezo na nguvu ya kushinda dhambi. Alafu jambo lingine, Paul akasema katika Wakorintho wa kwanza 11:26, Wakorintho wa kwanza 11:26, tusome hapo. Damu yatosha,
Damu ya Yesu,
inaweza
damu ya Yesu
kusafisha kabisa. Sema tena,
damu
ya Yesu, sema
ya Yesu,
iba damu, damu ya
Yesu
husafisha kabisa. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tunapoinywa damu ya Kristo na kula mwili wake, tunapata uwezo na nguvu za kutangaza. Najua kuna watu ambao ni waoga sana. Mungu amewaita, lakini ni waoga sana kutangaza vile Kristo anavyofanya katika maisha yao. Na wengine pia wanaogopa kutangaza vile Yesu ametenda katika maisha yao. Wengine wanasema sitashuhudia ili watu labda wasiweze kuzuilia baraka yangu. Mimi niliwaambia wakati ambao Mungu alianza kunijengea, na watu wakasema hapana, Bishop ungesema hiyo nyumba itafugwa na watu, hiyo nyumba haitaisha. Mimi ni mtu wa kufugwa na watu? Mimi ndiye ninafuga mapepo, ninayarusha mahali yanafaa, alafu nisishuhudie kile Mungu ametenda kwa kuogopa wanadamu. Ambia mwenzako, inuka viwango vya juu. Praise the name of the Lord. Uweze kukiri, mnaweza wekelea tu, uweze kukiri na kutangaza vile ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako.
Na usiogope shetani wala wanadamu. Praise the name of the Lord. Jambo lingine nitakalo kuambia ni ya kwamba wakati ambao umeinywa hii damu ya Yesu, wacha niichukue moja. Hii damu ya Yesu unapata nguvu, power. Mtu aseme power. Amen. Ya kumshinda shetani na utawala wake wote. Alafu pia damu hii ya Yesu huanga imebeba victory, ushindi. Kama damu yenu ina laana laana, na kuna mahali damu yenu haifiki, tunapoitumia hii damu unaondoka chini ya kongwa la laana. Praise the name of the Lord. Na unakuwa kama Kristo ambaye hakuna mtu anaweza kumfunga wala kumzuilia alifanye lile ambalo analolifanya. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo itatupatia power, itatupatia uponyaji. Hii damu imebeba uponyaji, hii damu imebeba nguvu, hii damu imebeba baraka. Amen. Ufunuo 12, tuanze mstari wa 12 nimalize nayo. Ufunuo 5, sorry, 5, tuanze 12 hapo tukiteremka kidogo. Praise the name of the Lord. Haya, twende hapo juu kidogo. Verse 11, tuanze 11. Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa maelfu na mamilioni. Aha. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Praise the name of the Lord. Huyu Yesu ambaye tunakupatia mwili wake siku ya leo na damu yake, amebeba hizi nguvu zote, amebeba uwezo wote. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza amebeba, twende na wewe. Number 1, uweza. Number 2, tajiri. Number 3, hekima. Number 4, nguvu. Number 5, number 6, number 7. Praise the name of the Lord. Hizi zote ambazo mnaona hapa ziko kwenye huu mwili wa Kristo. Ukila mwili wa Kristo leo, hata kama ulikuwa na laana ya kutotajirika, si umekula mwenye amebeba baraka, amebeba utajiri, amebeba uwezo, amebeba hekima. Nginya arĩa matarĩ ũũgĩ nĩmekũgĩa. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako utapata hekima hata ya kutengeneza pesa. Praise the name of the Lord. Alafu kitu ingine utapata heshima. Na nimekuambia you will overtake them. Na after kuwa overtake lazima atakuheshimu. Kwa hivyo hii heshima inakuja. Kitu ingine ni utukufu, glory. Glory ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako after kukula hii na kukunywa hii. Kitu ingine ni ya kwamba utakuwa a blessed. Utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Maana sasa utakuwa umemkula Yesu na ndiye ako na hizi vitu zote ako ndani yako. Praise the name of the Lord. Unajua Yesu atachomoka na gari kwako. Amen. Atachomoka na zile vitu unahitaji. Kitu ingine, damu ya Yesu. Wakati Yesu alikuwa duniani, hakuna mahali popote Yesu aligonjeka. Hii damu ina shida magonjwa. Praise the name of the Lord. Hata kama uko na ugonjwa gani, amini, hii damu ya Yesu ikichanganyikana na yako itasubuana na ugonjwa mpaka iufukuze nje. Damu ya Yesu haitakaa na ugonjwa ndani yako. Ukila mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo hauna magonjwa. Kwa hivyo huu mwili utakuondolea magonjwa. Praise the name of the Lord. Amen. Haya, taratibu ya kuula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Uwe umeokoka, umesamehewa dhambi zako, uwe wa dini yeyote, unafaa kukula meza ya Bwana leo. Amen. Hapa hatuzuilii mtu yeyote, maana tunaamini umeokoka na unaenda mbinguni kwa imani. Lakini kama hujaokoka, ni vizuri uokoke kwanza, maana ukiura kabla hujaokoka utakusumbua, utapigana na huo mwili wako wa dhambi. Bwana atukuzwe. Na Paulo anasema kuna watu walikula mwili huu wakakufa kwa sababu walikula wakiwa wenye dhambi, na wengine wakapata magonjwa ya kutetemeka mwili. Hebu uliza mwenzako, unataka kuinaina, kutetemeka, kushake, yaani mwili wako utetemeke? Ukila huu mwili ukiwa mwenye dhambi na damu ya Kristo, maandiko inasema katika hicho kitabu tumesema cha Wakorintho wa kwanza 11, uende usome, mtu anapataga magonjwa ya kutetemeka. Na kitu ingine, hayo magonjwa yanaweza yakakupeleka kaburini. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, samehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako, nitakaze mchana wa leo. Ninapotumia damu na mwili wako iwe msaada maishani mwangu, na kutoka siku ya leo maisha yangu yabarikiwe, ikiwemo laana yeyote Baba niondolee. Naomba uje katika udhaifu wangu, unisaidie na uniondolee udhaifu kwa jina la Yesu. Kai, hebu weka mkono chini. Nasikia Mungu akiniambia jambo nzito sana. Sauti kutoka heaven inasema hivi: msamehe aliyekukosea, niachie. Niulizie mwenzako kama hii ni rahisi kwake. Ama hakuna mtu amekukosea? Praise the name of the Lord. Nasikia Mungu akiniambia msamehe. Msamehe. Inamisha uso wako. Angalia ni nani amekukosea. Anza kusunguka katika maisha yako. Uangalie ni nani huyo ambaye amekukosea, na uweze kuingia katika maombi ya kumpeana mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusamehe, na mwambie Bwana umemsamehe. Kiarie ni wakati wa maombi, sio wakati wa kufinya keyboard. Pray fast. Naona Georgia achezi.